Watukufu wa Islamu, ningependa katika siku hii ya leo tushiriki mimi na ninyi katika kuyatazama maneno haya kwenye kipande hiki tu, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati lhasana. Tunatambua katika kipindi ambacho tupo nacho hivi sasa ni kipindi ambacho watu wengi tupo katika kumuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja kwa namna yake. Kipindi hiki huwa kinakuwa na minong'ono ya hapa na pale na mivutano ya hapa na pale. Kuna wakati wale waliojipa jukumu na kujivalisha joho la kwamba wao ni watu wa dawa, kazi yao ni kuwalingania watu ili watoke katika njia moja waende katika njia nyingine. Hapa ndio mahala ambapo tunaona kuna mivutano inakuwa mikubwa baina ya watoa dawa na wafikishiwa dawa. Lakini wakati huo lau tunatazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyotoa muongozo sahihi, naamini mivutano hiyo haitoweza kuendelea, kwa sababu miongozo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inamfanya kila mmoja akae katika nafasi yake na ampe haki yake stahiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini maneno hayo kadhalika ndio anatuambia mimi na wewe dai wa leo. Allah anasema katika mwongozo aliyokuwa akimuelekeza Mtume, ud'u, kwanza amempa amri walinganie watu, ud'u, walinganie watu, wape miongozo watu, ila sabili rabbika, waelekee mahala panapoitwa kwa Mola, waelekee kwenye utaratibu na mfumo ambao anaoutaka Mola wako, ila sabili rabbika. Lakini je, unawaita tu utawapa mwongozo kwa sura ipi bila ya kupewa vigezo maalumu na nyenzo za kukusaidia? Mtume anapewa nyenzo, tumia hiki na hiki, bilhikmati wal mau'izati alhasana, tumia busara, hikma na busara, lakini tumia mawaidha ambayo yatakuwa yana lugha nzuri, lugha ya kuvutia, lakini sio lugha ya kuwakimbiza hao unaowataka waende katika njia ya Mola wako. Msingi huu wa maneno, tukiyatazama haya maneno kwa nukta moja moja, tazama katika neno ambalo linaitwa hikma, hikma na busara. Alhikma maana yake, wanasema watu wanaotafsiri neno hikma, wanasema maana ya hikma ni wad'u shay'i fi mawdhi'ihi almunasibi, ni kuliweka jambo katika sehemu yake munasaba. Yani kila kitu kina mahala pake pa kuwekwa. Mfano, sufuria ni chombo, lakini pia sahani ni chombo, kadhalika mwiko ni chombo, lakini hata kijiko nacho ni chombo. Lakini ikitokezea sasa unachukua sahani ndio unajaza mchele, unatia na maji, unaweka jikoni, eti ndio unapika ubwabwa, lakini kupitia sahani, alafu utumie ile sufuria upakue ule ubwabwa utie kwenye sufuria, kwamba sasa sufuria ndio chombo cha kuhifadhia baada ya kuiva ubwabwa kutoka kwenye sahani. Umekosa hikma, kwa sababu ni kweli sahani ni chombo, lakini pia kweli sufuria ni chombo, lakini kila chombo kinatumika kwa utaratibu wake. Hapo umegeuza matumizi. Unachotakiwa kutumia sufuria kupikia na kutumia sahani ndio kupakulia chakula. Kwa hiyo unapogeuza matumizi katika vyombo, ijapokuwa kila kimoja kinaitwa chombo, hapo ndio mahala ambapo unakwenda kufeli. Kwa hiyo hikma maana yake wad'u shay'i fi mawdhi'ihi almunasibi, ni kukiweka kitu katika sehemu yake munasaba, sehemu ambayo inaendana na kitu hicho. Ndugu zanguni watukufu, hata nikiongeza mfano mwingine, Tunazo nguo tunazovaa, kofia ni nguo, lakini kadhalika fulana ni nguo, hata suruali nayo pia ni nguo, lakini enda mbali zaidi na boksa nayo pia ni nguo. Utakapoamua sasa ile boksa ukaitoa kule mahala inapotakiwa ikae, we ukavaa kichwani, utachekesha jamii. Ni kweli nguo na umevaa, lakini nguo hiyo ndio inavaliwa hapo, maana yake ushafeli hapo, umekosa hikma. Alhikmatu wad'u shay'i fi mawdhi'ihi almunasibi. Ndugu zanguni watukufu, katika kazi ya da'wa, Mtume alipoambiwa awalinganie watu, lakini wakati anawalingania watu awaelekeze wapi? Ila sabili rabbik, awapeleke katika mfumo ambao Allah anautaka. Hapa kwa nini Mtume sasa apewe nyenzo, atumie hikma, atumie mawaidha mazuri? Ni kwa sababu unapoambiwa mtu kumlingania, kumpeleka katika njia fulani, maana yake huyo unayemlingania yuko katika njia nyingine. Yaani kumtoa mtu katika mfumo wake alionao ambao kashauzoea, alafu unamtaka mtu huyo aende katika mfumo ambao wewe unautaka na unauona mfumo huo ndio sahihi katika maisha yake. Lazima itumike busara, vinginevyo utatengeneza tabu za namna mbili. Unajua, mtu kumtoa katika mfumo wake ambao unaona kwamba ule mfumo sio sahihi, maana yake ni kwamba unakwenda kumpa tabu sana katika maisha yake, mpaka aanze kujikontrol taratibu taratibu, kujizoesha mpaka aweze kutoka na aingie katika mfumo huo. Maana yake atatumia tabu sana katika mfumo wake. Sasa kama ndivyo hivyo, usije ukamtengenezea tabu mbili. Ukitumia lugha chafu, ukikosa busara na hikma, unakwenda kumtengenezea tabu mbili. Tabu ya kwanza, kuyatafakari maneno yako namna ulivyomfikishia, atakuwa anayatafakari na anayatafsiri kana kwamba yale maneno yako ulikuwa unamchamba, sio unamuelekeza, wewe unamchamba. Wakati anayatafsiri yale maneno ya yeye kuchambwa na wewe, wakati huo hafikiri tena namna ya kuingia katika ugumu, jinsi gani yatabadilika kutoka kule kuingia katika nafasi ambayo wewe ima umeilenga. Ndugu zanguni, hikma na busara na lugha nzuri ndio njia pekee zitakazotuletea mafanikio ya kumbadilisha mtu, kumtoa katika njia moja kumpeleka katika njia nyingine. Inapokosekana hikma, inapopotea busara, lakini si hivyo tu, hata zinapopotea lugha salama, lugha nzuri, ndio unakwenda kuwatokomeza watu na waone hata jambo lenyewe unaowalingania wakususie kuwa hilo la kwako. Haiwezekani jambo la Mungu likawa na mfumo huo, hilo ni jambo lako. Nafikiri ziko lugha ambazo madai wa leo huwa zikatumika. Mimi niwakumbushe miongoni mwa lugha kwamba alhamdulillah, cha kwanza mimi na wewe tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametufanyia wepesi mkubwa. Allah anatufanyia wepesi katika siku za namna mbili. Kuna wakati Allah anatufanyia wepesi katika siku za Ijumaa, kutuongezea watu misikitini, hata wale ambao wasiopatikana katika dhuhuri za kawaida na alasiri za kawaida na magharibi za kawaida, lakini pia hata isha na asubuhi za kawaida. Lakini Ijumaa kuna watu wanaongezeka. Alhamdulillah, la kwanza mshukuru Mungu kama dai. Lakini la pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutengenezea mfumo wa kutuongezea watu kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wale ambao wasiokuwa wanaonekana katika vipindi vingine tunawaona katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, alhamdulillah, tunashirikiana nao. Hilo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio jambo la kutengeneza kebehi. Hapo kwanza mshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa wewe jukumu lako Uwafate kule walipo. Kama wako nyumbani, nenda mfuate nyumbani, kampe dawa, mlinganie atoke nyumbani aje msikitini. Kama yupo kijiweni, mfuate kijiweni, ukamlinganie atoke kule aje msikitini. Lakini alhamdulillah, Allah amekufanyia wepesi, kakuletea hapo hapo msikitini. Kazi yako wewe ni kutafuta namna ya kumbakisha msikitini asitoke, aone msikitini alipofika pale ni mahala pake panapomhusu. Lakini lau utakosa kutumia lugha za busara na lugha safi, unaweza ukamfukuza. Lugha zinazotumika sasa. Kuna watu hawaswali ila Ijumaa mpaka Ijumaa, lakini pia hawaswali Ramadhani mpaka Ramadhani, ndio wanaonekana misikitini, wanakuja kumwaga maji bure. Yaani mtu anayekuja msikitini anakuja kumwaga maji bure, maana yake anakuja kuongeza gharama za kumaliza maji msikitini. Wakati huo wewe utapitisha kapu lako kwa yule yule ambaye yeye anakuja kumwaga maji msikitini, wala hausemi kwamba huyu hatakiwi hapa achangie chochote kwa sababu hastahili, ila kwenye michango anahusika, lakini katika utaratibu wa ibada msikitini, kwa sababu ndio kwanza anakuja Ramadhani, huyu hahusiki. Hivi hapo kweli wewe lengo lako unataka huyu abakie msikitini, au wewe lengo lako unataka huyu msikitini asikanyage, asuse akususie dini yako? Kwa sababu inawezekana uelewa wake hauko vizuri sana. Kazi yako wewe sasa ndio kutoa taaluma, umueleweshe, umfahamishe, umuelimishe, ndio kazi yako. Ndio ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana. Ndio maana zikatolewa nyenzo hizi mbili. Tumia lugha nzuri ili yabaki, tumia hikma na busara. Nataka nikupeni mifano miwili. Mfano wa kwanza, wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam maarufu wanaitwa Hasani na Hussein, waliozaliwa na binti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aitwaye Fatima. Lakini Fatima alizaa na Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Hawa ni wajukuu pendwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wajukuu hawa katika mafunzo ya hikma na busara waliochota kwa babu yao, katika mafunzo ya hikma na busara waliochota kwa baba yao, walielewa. Siku moja wapo katika sehemu ya kutia udhu, wanataka waingie kufanya ibada, wanatawadha, wanatia udhu. Pembezoni wakamuona mtu mzima, badala ya kutia udhu yeye akawa ananawa. Yani staili yake sio ya kutia udhu, ni staili ya kunawa tu, kuoshaosha vile viungo, kwa sababu hajui zile taratibu kwamba udhu unachukuliwaje, hajui. Kila wakimtazama, mzee hapa anafeli huyu. Kwa maana kama amefeli katika udhu, atakwenda kufeli pia katika ile ibada yake, atakwenda kuswali bila ya udhu. Tunafanyaje? Wakanong'onezana pale wenyewe, sikiliza, tucheze mchezo hapa. Mchezo gani? Wakaanzisha mzozo na ugomvi, kugombana wao wawili. Hasani na Huseini wanagombana. Katika ugomvi wao yule mzee naye anasikia, lakini nini wanagombea? Wanachogombea kwamba kila mmoja anamkosoa mwenzake katika utawadhaji, kwamba wewe hauko sahihi, innaka la tuhsinu an tatawaddaa, wewe huwezi kutia udhu vizuri. Huo ndio ugomvi. Hasani anamwambia ndugu yake Huseini, na Huseini hapana, mimi niko sahihi, wewe ndio unakosea. Ila mzee anasikia na yeye anaendelea na taratibu zake za kunawa. Ilifika wakati ikabidi ya stop, sasa anasikilizia ule mzozo unavyoendelea. Mwishowe nini alifanya? Alichokifanya wale watoto wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakaona sasa huu ugomvi, kwa nini tugombane sisi wadogo na ilhali mzee yuko mtu mzima pale yupo, twende tupeleke hii ili jambo ili yeye akatupe hukumu kwenye hili, ima mimi au wewe, nani yuko sahihi? Wale vijana wakafika kwa mzee yule, wakafikisha ule ugomvi. Yeye alikuwa anasikia kila kitu na anaona kila kitu, lakini hatimaye akawapokea, akawa anawasikiliza. Haya, mnasemaje vijana? Bwana, mimi kama Hasani Natia udhu vizuri sana, lakini Huseni anakosea. Lakini ubaya wake huyu Huseni ananikosoa mimi, ananiona kwamba ndo natia udhu vibaya, bali yeye ndo anapatia. Sasa tumekuja hapa, wewe tunataka tukufanye kuwa ndio hakimu, lakini utaratibu wake tufanyeje? Sisi tutatia udhu mbele yako, kila mmoja umtazame namna anavyotia udhu, alafu utoe hukumu. Yaani hakimu ndio yule yule asiyejua, yule ndio atoe hukumu. Hasani ameanza kutia udhu, ametia udhu mwanzo mpaka mwisho, kamaliza. Bwana mzee, umeniona? Eh, nimekuona. Haya, ngoja sasa umuone sasa naye jinsi atakavyoboronga, alafu uone kati ya yeye na mimi nani yuko sahihi. Huseni naye pia akaingia akaanza kutia udhu, ametia udhu mwanzo mwisho, akamaliza. Sasa yule mzee akaona ajabu, ule udhu aliyotia huyu bwana Hasani ndio udhu ule ule aliyotia bwana Huseni. Yaani utaratibu aliyoutumia Hasani na ndio utaratibu ule ule akautumia Huseni. Hapo akasema, ama kwa kweli nyinyi nyote hakuna hata mmoja aliyekosea, ila nahisi mimi ndo nimekosea pale, udhu ndio ni mimi nimekosea namna ya kutia udhu. Basi nyinyi nendeni, ugomvi wenu uishe. Akawaruhusu wale vijana wanaondoka, wanakwenda kuendelea na udhu. Yule bwana akajirekebisha mwenyewe, sasa anatia udhu kwa kuwageza wale, sasa anawagelezea. Yule hakimu sasa ndo amegeuka kuwa ndo mgelezeaji wa wale vijana. Lengo lao lilikuwa ni namna gani watamfikishia elimu ili aweze kujua utaratibu uliokuwa sahihi katika namna ya kutia udhu. Haya, kijana wa leo sasa, msomi wa leo sasa, ambaye ndio unajua furudhul wudhui, umejifunza katika fiqh, unajua faradhi za udhu, alafu unamuona sasa mzee anakosea, wewe unafanyaje? Ndio unakwenda kumchana live, unamsanua kwa lugha ya sasa, unakwenda kumsanua mzee, hana raha. Angalia bwana, hiyo mzee mnakuja kunawanawa watu hapa msikitini, udhu watu hawatii hivyo, kusukutua gani huko? Hapana, hata kama kweli anakosea, basi tumia hikma na busara, lugha salama katika namna ya kumuelekeza aliyekosea. Ataona wewe lengo lako ni zuri, ni kumpa nasaha na kumpa maelekezo, na wala hatochukulia kuwa lengo lako wewe ni umdhalalishe na umfedheheshe. Hiyo nukta ya kwanza tunaisoma kwa vijana hawa, kwa namna walivyochukua neno, walivyochukua maana ya neno hikma na busara, walitumia hikma namna ya kumuelekeza mtu mzima. Tuchukue hapo elimu, vijana wa leo tunaokurupuka tukajiona kwamba kila utakachokisoma basi wewe ndo ujione unajua sana tu, basi kila mmoja unamkurupukia kutaka kumfanya unavyotaka wewe, na mwenyewe unajiita upo katika dawa. Dawa sio hiyo, dawa ina njia zake. Ud'u ila sabili rabbika. Ukitaka mtu kumuingiza katika mfumo salama, basi namna ya kupita lazima utumie nyenzo hizo. Tumia hikma na busara, lakini angalia lugha salama, lugha nzuri za kuzungumza na yule ambaye unamtaka abadilike. Lakini neno ile mnamwaga maji tu, hakuna hapo, hauna swala. Na bali kuna wengine wanajikongoja katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, wanajikongoja katika kufunga saumu, lakini zile swala tano hawazipati. Wanafunga saumu lakini swala tano hawazipati. Sasa anatokea mtu shehe mwingine tukishoka kishoka ndio anaenda kumpa fatwa, sikiliza wewe, bora hata uache kufunga kwenyewe. Yaani yule asiyefunga na wewe unayefunga uswali, yani ni sawa sawa tu. Tena bora hata yule ambaye asiyefunga wala aswali kuliko wewe unafunga alafu uswali. Hapo hujamlingania, ushakosea njia, hujamlingania. Kama unakusudia lengo lako aingie katika ibada ya swala tano, njia uliyotumia sio. Kwa sababu hizi ni nguzo mbili zinazojitegemea. Swala ni nguzo katika Uislamu, lakini somu ni nguzo katika Uislamu. Kwa hiyo mtu akitekeleza nguzo moja akawa ameikosa nguzo nyingine, atakuwa ana makosa kwenye nguzo aliyoiacha, lakini yuko sahihi kwenye nguzo aliyoifanya, kwa sababu hii nguzo hii ya somu ina taratibu zake nje ya swala, na nguzo ya swala ina taratibu zake nje ya saumu. Kwa hiyo kama lengo lako muhamasishe kutokana na umuhimu wa ibada ya swala, Tafuta namna nzuri ya kuzungumza naye na kusema naye, lakini kumwambia kwamba bora hata uache tu, akiacha yule hata kule kufunga akiacha, ule mzigo wa madhambi na wewe umo. Lazima uelewe hilo. Usikurupuke tu katika dawa zile za jazba. Mzigo wa madhambi na wewe utashiriki, kwa sababu lengo lako kama ni lengo la swali, lakini umekosea njia. Tumia hikma, tumia lugha salama, ndio maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpeni mfano mwingine. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume huyu yeye mwenyewe, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama amekaa ametulia na maswahaba wake pahala, alijiwa na kijana mmoja kwa ujasiri kabisa. Yule kijana alipofika mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikwenda kutaka idhini kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mnajua idhini gani? Alimwambia, ya Rasulullah, idhinli fi zina. Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi bwana, katika vitu ambavyo viko katika damu na siwezi kuacha zinaa. Sasa nimekuja kwako kuchukua kibali tu, sio kwamba nataka labda unishauri nini, nataka unipe kibali kwamba ule uhalali wa zinaa kwangu mimi upatikane kupitia kibali chako, lakini sio unilinganie labda niache. Mimi kuacha siwezi. Kwa ujasiri kabisa. Anayefikishiwa taarifa hizo, anayeombwa kibali cha zinaa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shewa leo wewe sasa linakutokea hilo sasa, kijana kwa ujasiri anakuja anataka idhini kwenye jambo hilo tena la Allah, avunje mikakati ya Mungu ili afanye yake. Wewe unafanyaje? Kuanzia hapo unaanza kumtoa kwenye dini. Kwanza unaanza na neno inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Neno lako la kwanza unaanza nalo hilo. La pili, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. La tatu, kijana ushaharibikiwa, ushakuwa punguani, wewe tena ushakuwa kafiri tena, sio mwenzetu. Yaani ndio maneno ambayo unakwenda kumalizia hayo. Wewe ushakuwa sio mwenzetu. Sasa jifunze kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, Mtume alimkemea? Mtume alimfanyaje? Alimfukuza? Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alichokifanya, hatua ya kwanza kabisa akamwambia sawa, kwenye hilo hakuna tatizo, lakini kuna maswali tu haya, kama utayajibu vizuri, au kuna mambo ambayo nataka niyajue kwako, kama utayaweza hayo basi haina shida, mimi kibali kutoka kwangu nakupa, hakuna tatizo. Ehe, basi haina shida, lipi unataka? Akamwambia atuhibuhu li ummika, hilo jambo unalolisema wewe, je, unapenda afanyiwe mama yako? Yaani hapo kama utakuwa atasema hauna shida kwa mama yangu kama anafanyiwa hivyo, mimi sina tatizo, basi hamna shida, ruksa, kuanzia leo nakupa idhini. Yule mwamba alipoulizwa swali hilo akasema la la ya Rasulullah, siwezi. Yaani muone mwamba kabisa anakuja kwa mama yangu kwa ajili ya kufanya tendo hilo, mimi sikubali. Akamwambia subiri sasa, punguza jazba, tuache huko. Haya, atuhibuhu li ukhtika, je, unapenda hilo unataka kufanya wewe afanyiwe dada yako? Ambia la ya Rasulullah, hilo sipendi pia. Baba, punguza jazba, punguza jazba. Akamtajia.